Shilawadu, Shilawadu, nawaona nawaona mnakula tu ubuyu. Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu kwamba eti Mama Sepenga, mama mzaa Chema, mama mzaa Wema Sepetu, povu lake limevuja kwenye mitandao. Kuna voice note zinasambaa akisikika mama huyo, na inasemekana alirekodi kumtumia aliyekuwa swahiba mkubwa wa Wema Sepenga, na inadaiwa kwamba eti maswahiba hao sasa hivi ni kama Tom and Jerry, hawaivi kabisa. Sindo Shilawadu wakasema kwamba chanzo cha maswaiba hao kugombana inasemekana kwamba eti lakini rafiki yake Wema Sepetu yani Muna anataka kuchukua nyota ya Sepenga kwa kutumia nguvu za giza. Shilawadu wakadai kwamba eti Muna akaiba nguo ya ndani ya Sepenga na kupeleka kwa mganga. Nikamvutia waya Sepenga usiku usiku.
Hello?
Hello, Hello, Sidi, why so late?
Hello Wema. Ah, nimeamua tu kusalimia jamani.
Oh, hi, Mzima. Because I'm almost going to bed.
Mzima. Uko freshi?
Yeah, niko poa, lakini ndo nilikuwa nataka nilale.
Ah, tumesikia story story bana za kuhusiana na mambo ya chupi sijui nini.
Mama nini?
Chupi.
Hivi zinafanyaje tena?
Sijui Muna amechukua chupi yako kapeleka kwa waganga.
Hamna kitu kama hicho.
Eh.
Hamna.
Muna uko naye vizuri?
Hmm?
Muna uko naye vizuri?
Yeah, tuko poa.
Kabisa kabisa.
Aha.
Basi huko wana Instagram wanamuita Muna Machupi.
Bwana sitendeki bwana, mimi na usingizi kinoma mshikaji wangu.
Unawambia nini Shilawadu?
Kama una machozi kama ile kiki hivi.
Shilawadu, Shilawadu,
Acha Mungu da. Ah, binadamu sio watu wa mchezo mchezo eh.
Shilawadu sio watu wa spoti spoti, hawapendagi jokes. Baada ya Sepenga kukanusha ugomvi kati yake na Muna, kumbe alikuwa ameficha ficha tu vitu chini kwa chini. Tena ikabidi ya sapoti kampeni ya Billnass, ile hashtag ya TCRA tunazima simu feki, yani feki ndo Muna inasemekana, lakini Muna ana urafiki wa karibu na mama Wema Sepetu, kitu ambacho Sepenga amekilalamikia kwamba Muna anamjaza mama yake ili mama amuone Wema mbaya. Hilo ndo povu aloposti Wema baada ya kusikia sauti ya mama yake ikisambaa mtandaoni live kutoka Singida. Msikie mama. Shilawadu, Shilawadu, nawaona nawaona mnakula tu ubuyu.
Yani hapa nilipo usione nimekaa kimya mpenzi wangu. Mambo mengi yani nimelemewa na kila kitu. Nimelemewa na kila kitu.
Pole mama, pole. Kwa nini umeelemewa?
Yani kwa kweli Wema hatofika popote.
Mama, kwa nini Wema hatofika popote?
Kuna yule Junaitha na nafikiri kuna msichana yupo. Wale ni wachonganishi, wale wakina mama ni watu wazima. Naomba nyinyi ambaye mko kwenye mitandao, naomba wakemeeni, waambie wale wakina mama ni nduli, kwa sababu pia wao wanamtumia Wema kumuuza kwa wanaume. Umenielewa? Wakimkosa wanaanza kutunga mambo ambayo sio.
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Wema ndivyo alivyo. Anaweza kuambiwa fulani anataka kuja kukuchoma mkuki, anayabeba kama yalivyo. Watu wanamchonganisha kwa, yani sasa hivi wametumia mbinu ili aweze kuwa mbali na Muna Love. Lakini mimi nasema iko siku ata realize.
Mama, unamaanisha kwamba Shilawadu akimwambia jambo Wema analichukua hivyo hivyo?
Yani akiambiwa sasa hivi mamako anakuloga, anaweza kuja mbio akanifanyia mimi ambush ya kitu chochote.
Mama katoa povu zito. Nimejaribu kumtafuta tena Sepenga na Muna hawapatikani. Shilawadu, Shilawadu, nawaona nawaona, mnakula tu ubuyu.
Hatushindi. You heard?